Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rahma Mtume, ikiwa haendeleani ne kitabu kehu ke Riyadhu Salihin, na yeo hadawa kipande kya dura ambake kwamba ni kipande kio kuduliani masala ya tauhid. Arkanul Islami khamsatun, nguzo ama vigingi vizio vya Uislamu ni vichano. Uislamu ujengwa na vizio vichano. Vizio kama vino ni vizio ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kanena kavitoa katika hadithi yakwe kamba buniya lislamu ala khamsi, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salati wa ita'i zakati wa hajjul baiti wa saumu Ramadhan. Mtume kavitoa katika hadithi ino huisomeo kanena kamba Uislamu umbakwa na vizio vichano. Vizio kama vino ni lazima kila mtu ambaye kwamba kafika hadi ya kubaligi basi avimanye kwamba ni vizio ainaga. Pande nyingine Mtume kamba kona kuvunja kizio kimoja basi unakwambigwa kuvunja Uislamu wako. Yani ni sawa na kwamba kuimbaka nyumba yako jureni kisa unukie juyu wende bade nchoge moja chena ukavunje kizio kidekia pade nchogani, bila shaka unakuwa waimolani e nyumba yako. Kwa hivyo lazima kila mmoja wehu avimanye. Kyadura, kizio kyadura, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba havi Mungu aywafa kuabudigwa, aywafa kuhendewa ibada illa aye Mwenyezi Mungu kwekedo, wa anna Muhammadan, na kuamini na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kizio kya pili, kama mtu kasakumanya kwamba kasakupiga shahada jazino, kizio kya pili iqamu salati, ni kusimamishe swala zino, ni kuziswali. Magura, mchikahi, iba na alfajiri yakwe ni hadi kama Muislamu aweze kuziswali eswala zino zonchana. Bila kuziswali swala zino yakwambigwa kwamba Uislamu wakwe bado haujatimia jureni chasambi wampampanasi. Kizio kya hahu wa itau zaka, Na kuyavya zaka. Kuna mtu kapata mali, kuna mtu awanyama ambao ahayawani abinesa ambao kwamba kawabarani, kuna mtu kafungua biashara zakwe kaguzani na kapatani, basi amanye kwamba ni lazima ni hadhi aweze kuyavya zaka. Wasaumu Ramadhani, na kizio kyane ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Kila kono ufika ni hadhi kama Muislamu ambaye kukwamba kasa kufikisha miaka ya kubaligi, basi aweze kufunga, na kona kafunga akwambigwa kwamba kapata ni madhambi. Kizio kya chano, wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila. Hajjul baiti ni kuhiji, ni kwenda Maka kude ambako kwamba ndebade Alkaba ivo, wantu wafunge msafara, wanuke na vano, unuke na kuvini, kona euwezo uvo. Manistataa ilaihi sabila, yuda dunieo kwenda basi awe ahitajika kwenda. Ewa maulama wa kwamba manistataa ilaihi sabila ni kwamba ni mtu ambigwe kwamba auwezo wa kwenda na kugala, kwa maana iwe kwamba una mapeni ya kutosha kunuka na hade uivo, ufunge msafara usafiri paka kudemaka, mapeni yade ya kutoshe kwamba unakwenda ka kiasi kide ambacho kwamba unakaa kono, unakaa muda wa masiku mahahu, unakaa muda wa masiku 20, unakaa muda wa masiku fungahe, masiku ya dambo kwamba unadendea ekukaa kude, iyambigwe kwamba mapeni ya deuyo nao ya kuwetosheleza awe kuweza kukaa kude ne edaga zako kuno unukievo, kuhakikisha kwamba kuwachia kasaga kakwamba kawasimamia kawaeka mpaka siku yako awe yekuyawana kude ugale pade nyumbani kwako, ndiyo unaweza kwenda. Ndio maana hata siku moja vya bwana mmoja kamdata Mtume kamweleza emapeni ya dea yoko ni kachuchu ne msafara huwa ntuwa haho. Mtume kakumoroma, lakini iwa ni mwenye kumruhusu kwamba afadhali wadewendeo aende mwakani, ende akahende umra. Kwa hivyo lazima kone msafara wa kuduna wende, kona hawakuduna haiulazima, na yawezekana kwamba unuke na pano au pade uivo wende hija, lakini kuno edaga zako kuwafatula hawakyakudia, kuwafatula wayombani, basi yakwambikwa kwamba hija yako ide ni bure, haimana idionje yakwa kwamba hija yako ide kwenda kukupata kisaga kuyawakahuhu na unapata cha madhambi, kwa sababu uiache familia yako ya angani mno mbandani haikisaga kyakudia. Haendeleani ne ekigawanyo kino ama ekipande kino kamba ma'al ikhlasi watasdiq, ma'al ikhlasi, pamoja na Kosa e amalide ambao kwamba kwa ihendani elombolo dide ambao kwamba kwa dihendani, pamoja na kudisafisha udihende kwa ajili ya Mungu, sava kudihenda kwa ajili ya kufeda kutowegwa, sava kudihenda kwa ajili ya kutaka ya kufeda kusifigwa, bali kono kwa dihendani lombolo udihende kwa ajili ya Mungu hwekedo. Watasdiq, na kudihende lombolo dide kwa ukweli kisawasawa, ambao kwamba ukweli ude uyawa na moyoni kwa hendani ni lombolo ambao kwamba moyo wako wa dihendani ukiambigwa wasafi haukintutamba hata moja, kwa dihendani kwa ajili ya Mungu kwekedo. Faman lam yakun mukhlisan, basi mtu idiochi ambaye kwamba akwambigwa kwamba kahendani lombolo pasina kwamba elombolo dide kadihendani kwa ajili ya Mungu, kona kadihendani kwa ajili ya watu wadione, kwa ajili ya kwamba watu wamtowe, kwa ajili ya kwamba watu wamsifu, basi kamba fahuwa munafiqun, mtu jayuno akwambigwa kwamba ni munafiki. Bimaana kwamba akwambigwa kwamba kadhihirisha muno ebie uso kwamba kahendani lombolo dide kwa ajili ya Mungu, lakini ebie moyo wakwe ebie nofu dide dio muno mwini mwakwe ndio hauko kuhendani kwa ajili ya Mungu, kahendani kwa ajili wantu wamtowe wantu wamsifu. Kwa hivyo ni kwa maana kwamba kaficha kadhihirishe Uislamu wakwe, kauweka batini Uislamu, kaficha unafiki wakwe. Mtu jayo ahisabika kwamba ni mnafiki. Waman lam yakun musaddiqan biqalbihi, na mtu idonchi ambaye kwamba ahenda mambo ikiambigwa kwamba moyo wakwe haukuyakubali mambo yake, yani kahendani tu kadidede kuhenda, ni kwamba watu wahendani naye kahendani, basi mtu yuno kwa kuwa kwamba kayapingani wajibu, yani ni kwamba mtu kapingani ulazima welombolo javide kwamba kaswalini tu, lakini moyo wake wamwambia ni kwamba swala safa lazima, Mungu kakuyeka kwamba lazima, basi mtu jayuno yakwambigwa kwamba aye kahisabika fahuwa kafirun, mtu jayuno ni kafiri. Kwa hivyo lazima kona mtu kahendani amali dionchi ahende akiambigwa kwamba kamanya kwamba amina hendani amali ino na dihendani lombolo dino kwa ajili ya Mungu, na dihendani lombolo dino moyo wangu ukubali kwamba elombolo dino ni lazima Mungu kadieka, ni lazima Mungu kadifaradhisha, basi ami ni lazima nidihende. Basi naye akwambigwa kwamba kahendani ni kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu amhendea amwekea emalipo yakwe kude kwakwe. Lakini kona mtu kahendani mambo kahendani lombolo kwa ajili ya kutowegwa, apatende kutowegwa. Mtume Muhammad kaeleza moja ya hadithul Qudsi kwamba vya wantu ambao kwamba Mungu siku ya kiyama akwenda waodhofata, akwenda kuodhofata kwamba fulani a kuhenda lombolo siku lombolo dide kudihenda kwa ajili yaga mtu jayude akwenda amwamba Mungu amini dihenda kwa ajili yako, nidihenda kwa ajili yako. Mungu amwamba la, awe kuhende lombolo jadino kwa ajili ya kwamba ufede kutowegwa, kuhende lombolo jadino ewantu wakusifu, kuhende lombolo jadino kuagize wantu nawe kwamba kwahendani kukudihenda kwa ajili yangu, na madamu kudihenda kwa ajili ya wantu, ewantu wakusifu, ewantu wakutowa, ewantu wasa kukuona. Kwa hivyo kuno kwangu ami kukisaga.
Sasa tibakiejo ni awe kuvikwa mohoni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wahusiani na wapani wasia wa kwamba emambo yano evizio vichano vino huvitovevyo kwamba ni lazima wantu wavigwie na kona hahendani, basi huyahende mambo yehu kwa ajili ya Mungu, huyahende mambo yehu ukiambikwa kwamba huyasafisha kude kwa Mungu, hayahendani ni kwa ajili ya Mungu mwekedoko, na mioyo yehu ikubali kwamba mambo yande huyo kuyahendani ni lazima Mungu kayaweka, ni lazima huyahende, nasu haweza kupata baraka za Mwenyezi Mungu na radhi za Mungu. Hakomea pano, inshallah keso haendelea ne masala ya yano ya tauhidi, hangia epande ye imani pia ujo huireze kwamba Imamu al-Ghazali kahuelezaji kuhusiana na imani. Kwa yano machuchu na mengi hanena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.